Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Ikiwa tumerejea tena baada ya kusimama kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, muda mrefu sana tulianza na michezo ya kufuzu AFCON kwa timu ya taifa Taifa Stars, tukarejea tena kwenye michezo ya kimataifa kwa vilabu vyetu viwili vikubwa, Young Africans na Simba Sports Club, kombe la shirikisho na ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa Ligi Kuu Tanzania Bara imerejea. Young Africans kesho watakuwa ugenini dhidi ya Ken Gold pale Mbeya, ambapo mchezo huu utachezwa majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Tutachambua huo mchezo tukiangalia tathmini iko vipi, nani ana nafasi kubwa ya kuweza kupata ushindi katika mchezo wa leo, kuibuka na alama tatu. Ikiwa Young Africans yeye amecheza mchezo mmoja akiwa na alama tatu, magoli mawili. Ken Gold michezo ya nyuma amepoteza. Tumeona pia benchi lao la ufundi likiwa walimu ambao wameanza na timu hii msimu huu 2024-2025 wakiwa wameshaondoka, wameiachia timu. Kwa hiyo hivi sasa ipo katika uangalizi wa kocha mwingine. Hiko vipi kwa upande wa Young Africans kama kwa kuitumia faida, lakini pia kwa Ken Gold vipi wanaweza kupata matokeo dhidi ya Young Africans? Hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac, tutazungumzia hilo. Lakini pointi ya msingi, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook, TikTok kwa jina moja la J&R Mtita TV. Kwa vizuri sana na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie siku hii ya leo. Bwana, hapa niko na mwenzangu Clinton Epimac. Leo hatuko studio, tuko hapa, huduma zikiwa zinaendelea, na huduma ambayo iko hivi sasa ni huduma ya kutengeneza kucha katika tawi letu la Mikwambe Maliasili Kigamboni. Hapa ndipo ambapo wadada wanakuja kupendeza, lakini pia hata wewe ambaye unataka kutengeneza kucha zako zikaonekana vizuri, unaweza kufika hapa ukaweza kutengenezwa kucha, basi ukawa na muonekano mzuri kabisa. Clinton, vipi, uko poa?
Niko fresh Babu Ali, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea kuweza kupumua, lakini pia tunaendelea kuweza kuhabarisha wadau wetu kuhusiana na mambo ya football.
Ndio.
Yes.
Bwana, Ligi Kuu Tanzania Bara imerejea kesho. Giant Young Africans ambaye ana michezo michache kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo mmoja tu, anarudi uwanjani, yuko ugenini. Tukiona hii ni mechi yake ya pili zote akiwa ugenini dhidi ya Ken Gold. Kwako utakuwa ni mchezo aina gani?
Yes, Babu Ali, kwenye upande wa football utakwenda kuweza kuwa na mchezo mzuri kwa kiasi kikubwa sana. Mchezo mzuri kwa sababu Young Africans ndio mabingwa watetezi wa ligi kuu ya NBC, lakini pia kwa upande wa Ken Gold wao wameweza kupanda daraja msimu huu. Kwa ni mchezo ambao Ken Gold, timu ambayo imepanda daraja, inakwenda kuweza kukutana na bingwa mtetezi wa ligi kuu ya NBC. Kipimo kikubwa zaidi cha ushindani ambacho atakwenda kuweza kukutana nacho Ken Gold katika mchezo wa siku ya kesho. Na ndio maana nasema kwenye football natarajia kuweza kuona mchezo mzuri. Na ni mchezo ambao kwa kiasi kikubwa sana upande wa Ken Gold wako nyumbani, wanaweza kuwauliza maswali Young Africans na kuweza kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kutengeneza picha nzuri, kwa sababu mchezo wa kwanza akiwa nyumbani ndio mchezo wa ufunguzi wa ligi kuu ya NBC, walikwenda kucheza na Singida Black Stars na wakaweza kuruhusu chuma 3-1 katika mchezo wa kwanza. Kwa hiyo ni mchezo wa pili wao wakiwa nyumbani, lakini pia ni mchezo wa tano kwa upande wao wakiona namna gani ambavyo wanachanga karata zao vyema zaidi kuhakikisha kwamba target yao kubwa msimuni kuweza kuhakikisha wanaendelea kuweza kusalia kwenye ligi kuu ya NBC msimu unaofuata. Lakini kwa upande wa Young Africans wao ni mchezo wao wa pili wakiwa ugenini, lakini pia ni mchezo wao wa pili kwenye ligi kuu ya NBC msimu wa mwaka 2024 2025. Ni mchezo wao ambao wako Mbeya. Tumeona mapokezi namna ambavyo wameweza kupokelewa, ni mapokezi ya kibingwa kwa kiasi kikubwa sana, na Mbeya imebadilika kuwa ya kijani na njano baada ya Young Africans kutua kwa shangwe kweli kweli. Tunaona msafara mkubwa zaidi mpaka kwenye hoteli kwa wachezaji ambako walikwenda kufikia. Hii inatengeneza tafsiri gani kwamba Young Africans Mbeya wana watu, wana mashabiki. Kwa hiyo natarajia kuweza kuona mchezo mzuri zaidi. Lakini sasa tutazame sasa kiufundi Huu mchezo utakwenda kuweza kuwa namna gani kwenye dakika 90 za mchezo wa kesho. Kwangu mimi kwenye makaratasi natazama Young Africans atakwenda kuingia kama first team kwa sababu ubora wake na Ken Gold unaweza kusema ni mbingu na ardhi kwa kiasi kikubwa sana. Ni mbingu na ardhi kwa sababu gani, Babu Ali? Sababu ya kwanza, Young Africans wachezaji wengi ambao wako nao ni wazoefu wa ligi kuu ya NBC na wamekaa kwa muda mrefu zaidi wakiwa pamoja, na ndio maana amekuwa na kiwango bora zaidi. Msimu uliopita Young Africans ndio timu ambayo imefunga mabao mengi zaidi kwenye ligi kuu ya NBC. Young Africans msimu uliomalizika ndio timu ambayo imeruhusu mabao machache kwenye ligi kuu ya NBC kuliko timu yoyote ile. Kwa hiyo natarajia katika mchezo wa kesho Ken Gold wanakwenda kuweza kukutana na timu bora zaidi kwenye ligi kuu ya NBC msimu huu wa mwaka 2023, mwaka 2024 2025, wakati wao Ken Gold ndio wamepanda daraja. Lakini ukitazama Ken Gold mchezaji mmoja mmoja, asilimia 95 ya wachezaji wa Ken Gold wote ni wazawa, wote ni wa Tanzania. Kwa hiyo wanakwenda kuweza kukutana na Young Africans ambao ina zaidi ya wachezaji 10 ambao ni professional player, na kuna nyakati tofauti tofauti wanastruggle kuweza kupata namba kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans. Kwa ndio maana nasema Ken Gold pamoja na Young Africans ubora wao kwenye makaratasi unaweza kusema ni mbingu na ardhi. Kwa mafanikio, Young Africans ana mafanikio makubwa kuliko Ken Gold. Tunashuhudia Young Africans licha ya kuweza kuchukua ubingwa mara 30 wa ligi kuu ya NBC, lakini hata kwenye michuano ya CAF wameonyesha uimara mkubwa zaidi kwenye misimu mitatu mfululizo. Msimu wa kwanza wamefika kwenye hatua ya fainali ya kombe la shirikisho. Msimu wa mwaka jana wamefika hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia msimu huu wameweza kufuzu kwenda hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo kuelekea katika mchezo wa kesho, kimafanikio Young Africans yuko juu kuliko Ken Gold. Kwa hiyo unakuja kuweza kugundua kwamba kwenye makaratasi Young Africans ana nafasi kubwa sana ya kuweza kupata matokeo chanya kuliko upande wa Ken Gold. Lakini pia tuzungumze kwenye hali ya winning mentality situation, current performance. Tutazame kwenye michezo ya ligi kuu msimu huu kwa timu zote mbili. Tuanze na wenyeji ambao ni tuanze na wageni ambao ni Young Africans. Kwa ligi kuu ya NBC wamefanikiwa kuweza kucheza mchezo mmoja ambao amecheza Kaitaba, Kagera na Kagera Sugar. Waliweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi wa mabao 2-0. Bao la kwanza Max Nzengeli Mpia, bao la pili ni Clement Mzize. Hawakucheza mchezo mwingine wote ule mpaka hivi sasa wana alama 3 ambazo washakwisha kuweza kuzinyakua na mabao mawili na aliondoka na clean sheet. Lakini tuzungumze upande wa Ken Gold. Ni timu ambayo inakwenda kuweza kucheza mchezo wao wa 5 hapo kesho. Ishakwisha kucheza michezo minne. Mchezo wa kwanza waliweza kuruhusu mabao 3-1 wakiwa nyumbani dhidi ya Black Stars, lakini pia mchezo wa pili waliweza kupoteza dhidi ya Fountain Gate kwa mabao 2-1 wao wakiwa ugenini. Lakini mchezo wao wa tatu walicheza na KMC katika uwanja wa KMC Complex Mwenge, waliweza kufungwa kwa bao 1-0. Mchezo wao wa nne wamecheza, na baada ya kuweza kucheza michezo mitatu wakaweza kufanikiwa kuachana na kocha wao aliyekuwa kocha wa Ken Gold ambaye anaitwa Fikiri Elias, na timu iko na kocha wa muda hivi sasa Jumanne Charles ambaye ameiongoza Ken Gold katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar wao wakiwa ugenini, na wakaweza kupoteza kwa mabao 2-0. Kwa hiyo unakuja kugundua kwamba Ken Gold tangu ianze ligi kuu ya NBC haijawahi kuweza kuonja ushindi wa alama 3. Kwa hiyo ni mechi ambayo Ken Gold anaingia kama underdog, lakini pia Young Africans anaingia kama first team na anaingia giant katika mchezo wa kesho, Babu Ali.
Sawa sawa, tutegemee kuona mabao mengi kwenye mchezo wa kesho, maana tumeona kile ambacho amekiongea Mwalimu Miguel Gamondi katika maandalizi aliyoyafanya na kikosi chake, akisema kwamba wao kama wao si lazima wapate mabao mengi kama vile mashabiki wanavyotaka kutokana na mchezo utavyokuwa, lakini kama kuna uwezekano wa kushinda magoli mengi watapata magoli mengi tu, watashinda magoli mengi kufurahisha mashabiki zao. Unaona Ken Gold kuingia katika dhahama hiyo ambayo Young Africans imekuwa ikisambaza kwa baadhi ya timu ambazo zinakuwa zimewazidi uwezo mbali, sitaki kutumia sana dhaifu, lakini zimewazidi kiuwezo, zimewazidi mbali. Unaiona hiyo kitu kwa Ken Gold?
Yes, Babu Ali, ukitazama takwimu za Ken Gold katika michezo minne wameweza kuruhusu mabao 8 kwenye michezo minne na wao wameweza kufungwa, wameweza kushinda Mabao mawili. Kwa hiyo ukija ukiconvert hapo unakuja kugundua wanadaiwa mabao 6 Ken Gold kwenye michezo minne na kuruhusu mabao 8 kwenye michezo minne. Ukifanya calculation unakuja kugundua Ken Gold kila mchezo wana aggregate ya kuweza kuruhusu mabao mawili. Yaani ukuta wa Ken Gold unashindwa kuweza kuhimili mikiki mikiki, kwa kila mechi una concede mabao mawili kwa mujibu wa takwimu. Na wao wanaweza kutoka kwenye mchezo pasipo kuweza kupata bao. Kwa hiyo asilimia nyingi za wao kushinda mechi ni chache, lakini asilimia nyingi za wao kuweza kuruhusu mabao au kuweza kufungwa ni kubwa zaidi kuelekea katika mchezo wa kesho. Young Africans mechi moja mabao mawili wameondoka na clean sheet. Kwa mujibu wa takwimu, Young Africans kila mchezo ana uwezo kupata mabao mawili na kuendelea kwa mujibu wa takwimu. Kwa hiyo zinakutana timu mbili ambazo Young Africans kwa mujibu wa takwimu kila mchezo ana uwezo kugaranti magoli mawili kuweza kufunga. Wanakukutana na Ken Gold ambayo kila mchezo inakugaranti kuweza kuruhusu mabao mawili. Kwa Young Africans hivi sasa ambayo imetoka kuweza kufanya vyema zaidi kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika hatua za awali, michezo minne wamefanikiwa kuweza kufunga mabao 17 Babu Ali kwenye michezo minne ambayo Young Africans wamecheza ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo obviously Ken Gold anakwenda kuweza kukutana na timu ngumu ambayo itakwenda kuweza kuwauliza maswali magumu zaidi, na ni timu ambayo kama Ken Gold atakuwa na nidhamu ya ulinzi huenda dhahama ikawafikia kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu Ken Gold imeweza kucheza na Singida, imeweza na kucheza na Singida Black Stars ambayo hivi sasa imeonekana kuwa bora zaidi, imeruhusu mabao matatu. Imeweza kucheza na Fountain Gate, imeruhusu mabao mawili. KMC imeruhusu bao moja. Kagera Sugar imeruhusu mabao mawili. Wakati kutazama Kagera Sugar ambaye amemfunga Ken Gold imetoka kuweza kufungwa na Young Africans. Kwa hiyo obviously Young Africans mechi ya Kagera Sugar alipata ushindi wa mabao mawili, lakini wanayanga wengi hawakuweza kuridhika kwa namna ambavyo timu imecheza. Kwa hiyo natarajia kuona kesho mabao mengi zaidi, kwa sababu Young Africans tayari wachezaji wana spirit ya kuweza kupata mabao mengi, si ushindi peke yake bali mabao mengi zaidi. Hata Gamondi leo nimeweza kumnukuu akizungumza kwamba mashabiki wanapenda timu yao ikifunga mabao mengi zaidi, na yeye analielewa hilo, lakini cha kwanza ni alama tatu muhimu, alafu mabao yanakuja yenyewe tu, kuona namna gani ambavyo anakwenda kuweza kufunga mabao mengi zaidi. Kwa hiyo hii inategemea namna gani ambavyo mwalimu Jumanne Charles wa Ken Gold atakuwa na game approach nzuri dhidi ya Miguel Gamondi, namna gani ambavyo amewasoma wapinzani wake kwa kiasi kikubwa sana. Kwenye upande wa kuwasoma inahitajika mwalimu wa Ken Gold Jumanne Charles aweze kuwa na mbinu mbadala. Cha kwanza kuwaheshimu Young Africans, cha pili kutumia mid block au low block kwa kabia chini, cha tatu wasishindane na Young Africans. Kama atakwenda kuwa na kukosa nidhamu ya ulinzi, basi wanaweza kufunga mabao mengi zaidi Babu Ali.
Sawa sawa. Labda pia kwa Simba Sports Club tumeona Simba yeye ni moja kati ya timu ambaye ana mabao mengi. Hii inaweza kuwa ni sababu ambayo inachagiza Young Africans naye kutaka kufunga mabao mengi kutokana na labda mpinzani Simba Sports Club mpaka sasa akiwa na mechi chache, lakini amewini magoli mengi katika mechi hizo mbili.
Yes, kabisa Babu Ali. Hiyo ni moja pia ya sababu ambayo Young Africans pia watakwenda kuona namna gani ambavyo wanakwenda kuweza kupata mabao mengi zaidi. Cha kwanza nachoamini kwenye upande wa football kuna kitu ambacho kinaitwa mentality, kwamba saikolojia ya wachezaji ikoje. Saikolojia ya wachezaji wa Young Africans hivi sasa au kwenye misimu ya hivi karibuni, misimu miwili, kila mechi kuweza kufunga idadi kubwa sana ya mabao, na ndio maana umeona Young Africans wanafunga mabao 4, Young Africans wanafunga mabao 5, Young Africans wanafunga mabao 6, na hii kwenye mashindano yote tofauti tofauti. Msimu uliopita Young Africans iliweza kuwafunga timu nyingi zaidi mabao matano matano 5G. Si kwa bahati mbaya, ile ni mentality ya wachezaji Young Africans tayari isha kliki kwenye vichwa vyao. Yaani kila wakati hawana huruma kusema kwamba tushashinda mabao mawili basi tutulie tuone namna gani ambavyo tutakwenda kuweza kupumzika. Lakini la hasha, si hata kama kuna goli la mama, si hata kama kuna goli la mama, bali Young Africans mentality ya wachezaji ni kuweza kupata mabao mengi zaidi.
Wanaamini kwamba namna ambavyo watakapokwenda kuweza kupata mabao mengi zaidi ndivyo ambavyo watakavyokwenda kuwa na uwanja mpana zaidi hususani kuelekea kwenye kutetea ubingwa wao. Msimu uliopita Young Africans imefanikiwa kuweza kupata ushindi na wameweza kutoa ubingwa pamoja na kufunga mabao mengi zaidi, na iliweza kufanikiwa kuweza kumtoa mfungaji bora wa ligi kuu ya NBC. Kwa na imani this time wanahitaji kuweza kufanya hivyo, kurudia kile kitu ambacho wamekifanya kwenye msimu uliomalizika, na ndio maana anasema Young Africans kwa mentality ya wachezaji wa Young Africans muda wote inawaza kuweza kufunga mabao mengi zaidi. Kama Ken Gold hawatakuwa na nidhamu ya ulinzi, wataingia kwenye mfumo wa Young Africans, watakwenda kuweza kuyakanyaga kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kuruhusu kwa idadi kubwa sana ya mabao, wakati wao wachezaji wengi sana hawana uzoefu kwenye ligi kuu ya NBC.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans unawaambia nini, ikiwa kama timu namba 1 katika mchezo wa kesho kwenye makaratasi, lakini pia kiujumla mashabiki wa soka, kuna mashabiki wa Ken Gold pale ambao watawakuta Young Africans na pia wapinzani wa Young Africans au watani wao watakuwa pale kuisupport Ken Gold. Hata kama kwenye makaratasi Young Africans itakuwa imepewa nafasi, najua wapo wapinzani ambao watasupport Ken Gold.
Yes, kweli kabisa Babu Ali. Kwa upande wa mechi ya kesho ambayo inakwenda kuweza kuchezwa majira ya saa 10 za jioni katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Msimu uliomalizika kwa upande wa Young Africans, au tunaweza kusema misimu miwili Young Africans wakiwa katika jiji la Mbeya walikwenda kuweza kukutana na upinzani mzito sana kutoka kwa EF Football Club. Tumeshuhudia michezo miwili ambayo EF ilikuwa inatumia uwanja wa Mbarali Highland Estate, waliweza kufanikiwa kuweza kupata ushindi kwa Young Africans. Na siku zote mpira, football is dynamic. Mpira unabadilika kwa kiasi kikubwa sana. Kwangu mimi kwenye makaratasi nampa 70% Young Africans kuweza kuondoka na alama 3. 30% na hapa Ken Gold kwa nature ya football namna ambavyo ilivyo, kwa sababu maajabu waga yanatokea. Na kwa mfano wa hivi karibuni nimetolea EF Football Club ambavyo ilikuwa inasumbua Young Africans. Young Africans ilikuwa na unbeaten 49, lakini ilienda kupoteza kwa EF ambayo EF wenyewe ilikuwa imepanda daraja msimu wa mwaka juzi. Kwa hiyo kitu ambacho natamani kuweza kuzungumza na mashabiki wa soka ambao wanatazama hivi sasa ni kwamba football is dynamic, mpira unabadilika. Kikubwa kila timu na imani imekwenda kuweza kujipanga, na utakachokwenda kuweza kukipanda ndicho ambacho utakazokwenda kukivuna. Lakini na hapa asilimia kubwa sana Young Africans kuondoka na matokeo chanya katika mchezo wa kesho, Babu Ali.
Mimi nikushukuru sana Clinton.
Asante sana Babu Ali.
Yes, hivi ndivyo ambavyo tumemaliza leo tukiangazia mchezo wa Young Africans dhidi ya Ken Gold. Ken Gold wao wakiwa nyumbani, Young Africans wakiwa ugenini. Ni mchezo aina gani kwako wewe? Pia maoni yako unaweza kutuachia hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Mchezo kesho tuko majira ya 10 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki. Hapa tuko J&R Mtita Unisex Saloon, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, ambapo pana huduma nyingi sana ambazo zinaendelea, na hapa tuko katika sehemu ya kutengeneza kucha ambapo kuna huduma mbalimbali za kutengeneza kucha, kusafisha kwa wadada, lakini pia hata kwa mtu yoyote ambaye anahitaji huduma hii inapatikana hapa Mikwambe Mali Asili Kigamboni. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kupitia @officialgrmtita_unisex uweze kujionea huduma bora ambazo zinatolewa, picha za wateja wetu wakipendeza, lakini pia uweze kujionea mandhari nzuri ya saluni zetu ambazo zinapatikana Dar es Salaam, maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana pale mkabala na kuta za polisi. Kama huwezi kufika Buguruni Rozana, unaweza kufika Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya kwenda zahanati ya Mtoni, au Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Mali Asili Kigamboni, Big Shangwe ndani ya shule ya Camel Oil na Kibada Shule Kigamboni. Endelea kuwa nasi wakati wote, lakini usisahau kusubscribe YouTube channel yetu kama bado haujagusa button ya subscribe. Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu, na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, Ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.